Na mimi nilikuwa nawaambia. Ushakuwa anasema huyu hey, kapendeza, kafanya nini? Umesha kunisikia? Huyu tajiri ana hela kama yani noma chini mpaka juu. Umesha kunisikia? Hapana.
Kwa nini ufanyage hivyo?
Mimi siwezi kufanya hivyo, hii ni kazi ya machawa. Mimi na Diamond. Sawa, mimi na Diamond, mimi nilikuwa barozi.
Kwa Diamond.
Sawa, nilikuwa barozi wa Wasafi. Atumalizi jina la mwisho, nilikuwa barozi. Sasa kwa kuwa barozi niko mimi na Baba Levo, iwe eti mimi eti kwa sababu Baba Levo anachokifanyaga ndio H Baba anafanya. Ndio maana kuna interview ya Baba Levo, kama ulisikiza vizuri, alikwambia hivi, nilikuwa namtengeza H Baba ili amshinde nani? Mwijaku. Nikaja kuona H Baba yuko tofauti kabisa. Mimi siwezi kuwa wewe. Ushera, mimi na principles zangu siwezi mimi na principles zangu za maisha yangu.
Aelekee kwenye mwelekeo wangu.
Siwezi. Ndio maana sasa nilikwambia hivi, siwezi kufanana na mtu kwa sababu mimi ni Hamisi Ramadhan. Mimi ni H Baba na mwingine ni ana jina lake, ana mambo yake, ana mzazi wake, ana maisha yake. Hatuwezi kufanana. Kwa hiyo nilimwambia mimi, unachotaka wewe mchukue tu ndugu yako muendelee mambo yenu. Mimi siyawezi. Mimi nimesharidhika na maisha yangu. Mambo eti yetu tubebane twende, kuna tajiri mmoja huko huko twende, tukifika kule tukae tupige makelele, mimi siwezi.
Sio kwamba ulishindwa.
Siwezi.
Bado
Sio tabia zangu, mimi Msukuma.
Oh.
Sio tabia zangu. Mimi siwezi, sio tabia za Wasukuma.
Hizo sio tabia zako. Kunyenyekea kwa mtu.
Kunyenyekea kupo kama mtu ana maslahi na wewe. Mimi mtu simjui, nianze mambo kunyenyekea, nyenyekea nini? Yaani nianze kukusifia afu baadaye unirekodi afu unanipa shilingi 20,000 au 30,000 au laki. Siwezi.
20.
Nisikilize. Siwezi. Yaani mimi siwezi, binafsi siwezi. Mimi niliishi kama barozi, nimefanya kazi pale kama barozi na namheshimu Diamond, alinipa kazi na nilipata hela nyingi, namheshimu.
Kwa saizi hatupo tena pale.
Mimi niko na Diamond, namheshimu kwa sababu mtu anayekupa fedha, anayekupa maisha, umheshimu kwa sababu amekulipa vizuri. Mimi sina shida na Diamond. Shida ni kwamba sio kumsema tu H Baba vibaya. Hivi wewe Baba Levo sio kwa H Baba tu. Baba Levo anamshambulia mpaka kaka yake na Diamond, Sembuse H Baba.
Ricardo Momo.
Anamshambulia sana. Anamnyima riziki, anamuongea vibaya kwenye makampuni, anafanya nini? Mbona watu wamekaa kimya? Mtu anafukuzwa sehemu asifanye kazi kwa sababu wewe mtu, afu yeye anakaa anawatambia watu eti mimi baba yangu mimi ni Diamond, ndio baba yangu, mlezi wangu, kila kitu. Sasa kama unampenda Diamond, kwa nini familia yake unapenda kuiongea vibaya? Kwa nini unapenda kuharibia watu ugari, kuharibia riziki? Yani unapompenda Diamond, wapende na ndugu zake, wapende na kaka zake. Sasa unapoenda kumsema Ricardo vibaya, mimi kiukweli mimi sikupendezwa na nilimwambia, na ndio kisa cha mimi na yeye tulipishana.
Inakuuma.
Leo ndo niseme sasa. Kisa cha mimi kupishana Baba Levo ni issue ya Ricardo Momo.
Kumbe hakuna kingine zaidi ya hicho.
Yaani hicho ndicho kilicholeta shida. Anaambia wewe unamteteaje yeye? Unamjua sana kuliko mimi. Nikamwambia wewe ndio umjui Ricardo kama mimi ninavyomjua. Yaani wewe usichukulie eti kwa sababu nimekuja hapa eti useme mimi simjui Ricardo. Mimi na Ricardo tunafahamiana kitambo muda mrefu, Idi Santos kitambo muda mrefu, Diamond long time, hata wewe bado. Oshere, yani yeye bado.
Bado yupo Kigoma. Wakati huyu yupo wapi Kigoma?
Yaani nakwambia hivi. Ndio maana nilimwambia wewe ukitaka historia ya H Baba na Diamond kamuulize Diamond akusimulie. Mimi tumetoka wapi? Nyie mkiongeaga pumba kwa Diamond anakusikiliza tu anakuona tu una akili. Sijapendezewa unapomharibia riski kaka yake na Diamond. Kwa sababu wale mabosi wa kampuni wanakusikiliza wewe, alafu wewe unamshambulia yule mtu. Wewe unategemea nini? Yule afai. Nguvu alizokupa Diamond wewe kakupa nguvu ili uweze kusaidia watu wengine, sio nguvu za wewe peke yako. Kwa watu wengi nikiangalia asilimia kubwa watu wengi labda kama wana ugomvi na Diamond ni kwa sababu ya Baba Levo.
Oh.
Lakini sio Diamond mwenyewe.
Kwa Baba Levo ndo anapeleka pale mambo.
Alafu issue ya wewe kugombana na watu usipeleke kwenye media. Wasafi ni media kubwa. Wewe unagombana na Lukamba, unaenda kukaa kwenye kipindi, alafu unaanza kumzungumzia Lukamba kwenye kipindi, unamsema vibaya kwamba hawezi kufanikiwa, hawezi kufanya nini, hawezi kusafiri.
Hawezi tena kwenda Marekani.
Hauwezi kuongea hivyo vitu kwenye kipindi kwa sababu wakati Wasafi inapambaniwa Lukamba alikuwepo, wakati media inapambaniwa Lukamba alikuwepo, wewe haukuwepo kwenye media.
Amekuja tu juzi.
Nguvu anazokupa Diamond, mshukuru Diamond. Kwa sababu tukikutoa kwenye media, tuseme tu atoke kwenye media, atoke kwa Diamond, ataishije? Ndio wanaojiua.
Eh?
Ndio wanaojiua.
Atajua.
Sisi mbona tupo? Mimi kosa langu ni kumwambia usimseme Ricardo Momo vibaya, kwa sababu riziki anayopata inamsaidia mambo mengine hata kama yuko pale. Na yeye akikaa pale kwenye media, bosi wake ni Ricardo Momo, unamsemaje tena Ricardo Momo vibaya? Kwa hiyo wakati anamsema mimi nilikuwepo, Ricardo hakuwepo.
Alikuwa anamteta.
Anamsema kwa bosi yule ili yeye yani afukuzwe, asimamishwe, asiendelee kufanya kazi. Nilivyomwambia vile, akaniambia kwa kuwa umeshadadia na wewe nao utaondoka. Nikamwambia mimi kuondoka si ni kawaida. Nilimjibu kabisa mimi kuondoka ni kawaida, mimi siishi kwa sababu ya kampuni.
Na ukaondoka.
Aliniona kwani?
Eh?
Hakuniona. Nilimwambia mimi usinibabaishe kwa hilo. Yaani kama kaka yake na msanii ambaye wewe unampenda, unawadanganya mashabiki wa WCB kwamba mimi huyu ndo nampenda, umetanguza na jina baba yangu, wewe naye nani mkubwa? Wewe ndio baba yake na Diamond. Yaani wewe usizungumze eti habari eti huyu baba yangu, aachana na utoto utoto wa kudanganya watu. Wewe ni baba yake na Diamond, umemzidi umri, umemzidi kila kitu mpaka dhambi. Mwache Diamond wa watu apambane na watoto wake wakina Tifa na maisha yake mengine, ndio anamuita baba. Achana na kumuita eti Zuchu mama. Zuchu sio mama yako. Zuchu ni mwanao, wewe ni baba. Sasa usikae kuzungumzia vitu unawateta watu vibaya, alafu unataka watu huko wakutetee. Tukutetee kwa lipi? Yaani kama mimi unanishambulia kama H Baba kwa sababu ya kumtetea Ricardo Momo. Mimi Ricardo Momo sio kaka yangu, lakini sijapendezewa sababu mimi nafanya kazi na Diamond. Kwa nini nimseme vibaya?
Ricardo Momo yupo kwenye kampuni moja.
Kwa nini nimseme vibaya?
Okay.
Na wakati na saini Ricardo Momo yupo anasema msainisheni H Baba. Na yeye mwenyewe Baba Levo wakati anasaini Ricardo Momo anasema msainisheni nani? Baba Levo. Unapata riziki, upo kwenye media, upo wapi? Hapo unaishi kwa kupumulia gesi kwa sababu ya Diamond. Ukitoka pale una dedi sababu huna pa kwenda kupumulia tena kwa sababu ushafanya roho mbaya kwa watu. Unagombana na waandishi wa habari, unawafukuza fukuza, unawatukana watu. Watu wamekausha tu. Mbona watu wengi tu waandishi tu wanatukanwa sana. Wanakausha tu, wanakuacha.
Wanamchukulia poa.
Wanakuchukulia tu poa. Hizo nguvu unazipata kwa sababu ya Diamond. Haya niambie mimi niko na nani?
Haona mtu.
Mimi niko mwenyewe. Sina nguvu ya kumtukana mtu na sio kaida yangu mimi kutukana mtu. Mimi kwanza tusi kwangu huwa litoki mdomoni. Siwezi na sijawahi.
Okay.
Mimi nikikuheshimu na kuheshimu. Ukinitibua ndio tunatibuana. Ila sikutukani, nitakueleza ukweli.
Huyo ndio Hamisi au H Baba?
Anaongea ukweli ni Hamisi. H Baba ni mambo ya sanaa.
Mambo ya sana.
Kwa tuheshimu maisha ya watu, waweze kuheshimu maisha yako pia. Kwa ndio maana nikasema hivi, angemheshimu Ricardo Momo, haya yote asingetokea. Ndio maana leo unaona anamdanganya sana Diamond. Diamond anamwamini sana kwa sababu hajamfuatilia sana. Ila akituma watu wamfuatilie yule mtu. Ndio maana kuna siku alizungumza kitu Ricardo Momo akasema hicho alichozungumza si sahihi. Habari za WCB nitazungumza mimi Ricardo Momo.
Oh.
Kwa hiyo ni msitu, usipende kuishi kwa sababu ya kushambulia watu, kuharibia ugali kwa matajiri haikusaidii kitu.
Lakini jamaa inaonekana.